iPhone 15 imekuja kivingine sana. Na ni sababu zipi ambazo zimepelekea iPhone au kampuni ya Apple iweze kukubali kutumia mfumo wa chaja ya Type-C au USB-C connector, ila watu wengi wanaifahamu kama chaja ya Type-C. Ni kwa nini na ni sababu zipi ambazo zimepelekea? Haya yote nitakufahamisha ndani ya video hii katika haya mapya 6 ya iPhone 15. Twende pamoja. Kampuni ya Apple inajulikana sana duniani kote kwa kuzalisha vifaa vya elektroniki vyenye hadhi na ubora wa hali ya juu unaoendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia katika ulimwengu huu wa kidigitali. Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023, kampuni hiyo ya Apple ilizindua toleo jipya la simu zake za iPhone. Toleo hili limepewa jina kufuatia mfululizo uliopo kwa namba, ambapo simu iliyozinduliwa ni iPhone 15. Mpaka sasa hivi imetoka iPhone 15, ina maana ni miaka 15 toka kampuni ya Apple inazalisha simu zenye ubora za iPhone.
iPhone 15. Look at that.
Tuendelee. iPhone 15 ambayo imekuja kivingine ipo katika makundi kama ifuatavyo. Imetolewa katika makundi ya iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro na iPhone 15 Pro Max. Na makundi haya ni kulingana na utofauti kiubora na kiuwezo pia, pamoja na gharama zake na bei. Lakini toleo hili la iPhone 15 limeboreshwa sana katika nyanja mbalimbali kwa utaalamu na teknolojia ya hali ya juu, kitu kinachozifanya ziwe tofauti na simu nyingine za iPhone au matoleo mengine ya iPhone. Haya hapa ni mapya 6 ya iPhone 15. Namba moja ni kwamba iPhone 15 imetengenezwa kwa kutumia madini ya titanium. Imetengenezwa kwa kutumia madini ya titanium. Madini haya huwa yanatumika hasa katika kutengeneza ndege. Madini ya titanium ambayo hutumika sana kutengeneza ndege, madini haya yametumika kwenye simu za iPhone 15 ili kuzifanya ziwe na uzito mwepesi na uimara wa hali ya juu ukilinganisha na iPhone nyingine zilizopita au matoleo ya nyuma. Lakini pia iPhone 15 ina kamera bora zenye lenzi bora. Kwenye swala la kamera, iPhone huwa hawana jambo dogo. Yaani shughuli ya iPhone kwenye kamera huwa sio ndogo kabisa. iPhone 15 zimekuja na kamera ambazo zina lenzi yenye uwezo na ubora mkubwa sana na angavu mara 7 zaidi ya iPhone zile tulizozizoea. Kwa hiyo kamera yake ina uwezo mkubwa sana wa kutoa picha kali HD au kama ni video Full HD ambayo mpaka 4K ambayo inazidi iPhone zilizopita. Kamera ya iPhone 15 ina kitu cha special kabisa ni kwamba iPhone 15 hizi simu za iPhone 15 zimekuja na kamera yenye megapixel 48. Unajua nikizungumzia megapixel inawezekana usinielewe, lakini ni kiwango cha juu cha megapixel kwa simu za iPhone. Hivyo ina uwezo wa kupiga picha kali yenye muonekano mzuri zaidi ya iPhone nyingine zilizopita. Nikupe mfano kama unazifahamu hizi kamera, kuna digital camera inaitwa Canon 5D Mark IV. Ni kamera nzuri kutoka kwenye kampuni ya Canon na inafanya vizuri zaidi. Lakini kamera hii ina megapixel 30.4. Umeona? Sasa fikiria ina megapixel 30.4 na inatoa vitu details kweli. Inatoa vitu picha kali, video kali yenye detail nyingi nzuri tu. Sasa iPhone lenzi zake zina megapixel 48, kwa hiyo ni bora sana. Sasa kwenye hiyo ni ilikuwa ni ya pili. Tukija ya tatu ni kwamba kwenye storage, kwenye swala la storage, tukija kuchambua swala la storage hapa ni kwamba iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro na iPhone 15 Pro Max wamejitahidi sana kwenye swala la storage. Kama kawaida iPhone hawajaicheza kwenye hilo swala, na akikwambia ni GB fulani ni GB fulani kweli kweli, ni GB hizo hizo kweli kweli. Wana GB 128, wana GB 256, wana GB 512, wana terabyte 1 mpaka terabyte 2. Hiyo wamejipanga katika upande huo ili kukupa storage nzuri, unaweza kutunza vitu ndani vingi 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 vya kutosha na bila kupotea, kwa sababu kwenye usalama na utunzaji wa kumbukumbu kampuni hapo wako vizuri. Lakini tukija kwenye jambo lingine hapo hapo kwenye storage, nadokeza kitu kingine ni kwamba iPhone 15 wamejitahidi sana kwenye RAM na processor. Ukija kwa simu za iPhone wako vizuri sana kwenye RAM. Yaani unaweza kukuta simu ya iPhone yenye RAM ya 4 ina nguvu kubwa na inafanya vitu vikubwa sana kuliko simu nyingine yenye RAM ya 8.
Simu kutoka makampuni mengine yenye RAM ya 8 au RAM ya 16. Sasa kitu kingine ni processor. Kwenye processor wanatumia Bionic ambayo ina spidi kubwa sana na inafanya uwezo mzuri sana. Sasa chip ya iPhone 15 ina A16 na chip ya iPhone 15 Pro na Pro Max zina Bionic, speed ya chip yake ina A17. Ni kiwango cha juu kitaalamu, nikianza kukueleza nitakuchelewesha na bando lako. Nalithamini sana. Sasa tukija kwenye kitu kingine cha nne ni kwamba iPhone kwenye rangi iPhone huwa wachezi mbali. Wameleta iPhone 15 katika rangi tano tofauti zinazopendwa sana na watu wengi, hasa wapenzi wa simu za iPhone. Zile rangi zinavutia. Kuna rangi za wadada, kuna rangi za wakaka, yani kuna rangi za kike na rangi za kiume. Ukiziona wewe mwenyewe utavutiwa. Lakini namba 5 kuhusu betri. Hapa watu wengi wanapenda sana kufahamu hiki kitu. iPhone 15 kwenye tukio lao au kwenye event yao walisema kwamba imekuja na betri ya maisha, yani betri inayokupa maisha, betri inayoishi. Maanake ni kwamba betri ya iPhone ina uwezo wa kukaa chaji kuanzia masaa 26 mpaka masaa 29. Hiyo ni kulingana na kampuni ya Apple. Wamesema betri zao zina uwezo kukaa na chaji kuanzia masaa 26 mpaka masaa 29. Na masaa 26 ni kwa iPhone 15, lakini kwa iPhone 15 Pro na Pro Max zinaweza kukaa na chaji masaa 29. Mapya ya iPhone kwenye mapya ya iPhone ya mwisho ni ya 6, kwamba jambo ambalo limeifanya iPhone ikubali kutumia mfumo wa Type-C. Kwa upande wa chaja, iPhone 15 imekuja kivingine kabisa. Sio kawaida ya iPhone, hatukuwazoea hivyo kwenye matoleo mengine. iPhone 15 imekuja na chaja ya aina ya USB-C connector, wengi wanaifahamu kwa jina la chaja ya Type-C. Kwa kuifanya iPhone itumie chaja ya Type-C, hapa Apple wameupiga mwingi sana, na kinachofurahisha hapa ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia watumiaji wa simu za Android zinazotumia chaja ya Type-C watakuwa na uwezo wa kubadilishana chaja na watumiaji wa iPhone 15. Pengine hauifahamu USB-C connector inafananaje. Huu ndio mfano wake. Hebu tazama hapo. Huo ndio mfano wake. Hiyo ndio USB-C connector au USB Type-C. Na nitakueleza ni kwa nini kampuni ya Apple imekubali kutumia mfumo huo. Sasa kutokana na iPhone kukubali kutumia mfumo wa USB-C, hakutakuwa tena na zile watumiaji wataweza kubadilishana chaja. Maana zamani ilikuwa ngumu sana kubadilishana chaja. Lakini pia hiyo USB-C connector itakuwa na uwezo unaweza kuitumia, unachaji simu ya iPhone, unachaji PC, unaweza ukachaji hiyo hiyo connector, unaweza ukachaji Apple Watch, unaweza ukachaji vitu vingine. Yani unakuta USB moja inaweza kufanya kazi kama tano hivi, unaweza ukaitumia kwenye vitu kama vitano hivi. Ndio. Kwa kuifanya iPhone itumie chaja ya Type-C, hapa hapo wanaupiga mwingi sana. Kinachofurahisha hapa ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia watumiaji wa simu za Android zinazotumia chaja ya Type-C watakuwa na uwezo wa kubadilishana chaja na watumiaji wa iPhone 15. Hakutakuwa na zile kauli za chaja yangu haiwezi kuchaji simu yako, wala zile za chaja ya simu yangu haiendani na chaja ya simu yako, wala zile za chaja yangu haiingiliani na simu yako. Lakini pia utaiweza kuitumia USB-C connector au Type-C kuchaji simu, kuchaji PC au laptop ya Apple, lakini pia kuchaji Apple Watch pamoja na vifaa vingine vyote vya elektroniki vinavyobebeka. Kwa hiyo utaitumia USB moja kwenye matumizi kama 6 au 7 kwenye vifaa tofauti tofauti. Na nimekuambia kwamba nitakueleza ni sababu gani ambazo zimepelekea mpaka Apple wakubali kutumia mfumo wa USB-C connector au Type-C kama inavyofahamika kwa watu wengi kwenye simu zao mpya za iPhone 15. Issue iko hapa. Kitu gani kimefanya au kupelekea kampuni ya Apple kubadilisha mfumo wa chaja uliozoeleka kwa watumiaji wa iPhone unaojulikana kama Cable Cluster na kukubali kutumia mfumo wa chaja ya Type-C au USB-C connector? Apple ilithibitisha kuwa simu mpya za iPhone hazitatumia kebo yake iliyozoeleka katika kuchaji simu, ikiwa ni baada ya mfumo wa chaja kubadilishwa kufuatia sheria mpya zilizowekwa na Umoja wa Ulaya.
Apple ilithibitisha kuwa simu mpya za iPhone hazitatumia kebo yake iliyozoeleka katika kuchaji simu, ikiwa ni baada ya mfumo wa chaja kubadilishwa kufuatia sheria mpya zilizowekwa na Umoja wa Ulaya EU. Sheria hiyo mpya inataja chaja ya TYPE-C au USB-C connector kama chaja yenye kiwango na uwezo unaokubalika kimataifa. Yaani sheria hiyo mpya inahitaji chaja ya TYPE-C au USB-C connector kama chaja yenye ubora, uwezo na kiwango kinachokubalika kimataifa. Bodi ya Umoja wa Ulaya iliambia kampuni ya Apple kuachana na kebo inazotumia ili kurahisisha maisha kwa watumiaji, kuokoa pesa, kusaidia kupunguza taka za kielektroniki na kuendana na kasi na mabadiliko ya teknolojia. Lakini pia kama unavyofahamu kwamba sasa hivi tunaenda katika teknolojia inaenda kwa kasi na vitu vingi vinahitaji kwenda haraka haraka, watu wako nje ya muda, vitu vinahitaji kwenda at the speed, faster transfer. Ndio maana kuna vitu vinaitwa fast charging na sasa hivi tuna kitu kinaitwa 5G na pengine kuna G nyingine zitakuja kuongezeka huko mbele, 6G, 7G, 8G, hata 10G. Sasa katika transfer hiyo unahitaji vitu ambavyo havishake, vitu ambavyo havichezi chezi. Sasa ukiangalia USB-C connector iko vizuri kwenye upande huo, maanake ukiwa una transfer vitu at the speed of 5G, ikishashikilia vizuri, imeshikilia vizuri, na hakuna siku utasikia kwamba USB yangu inacheza. Mazingira hayo ni hakuna, ndio maana imekubalika. Kwa hiyo ukiwa una transfer kitu kikubwa, kwa sababu unakuta iPhone 15 ina uwezo wa kushuti video kubwa, umeshuti video yako yenye risali moja na unahitaji kuihamisha kuiweka kwenye kompyuta. Sasa wakati ina transfer na unakuta ina GB kadhaa nyingi sana, kwa hiyo inaenda the speed na haichezi. Kwa hiyo vitu vinaenda haraka haraka na vitu vinaenda kwa ubora ule ule bila kupungua. Kwa hiyo ndio maana USB-C imekubalika kimataifa ili kuendana pia na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia, lakini pia vile ambavyo tunaenda kwenye speed. Charger sasa hivi zinakuja ni fast charging. Fast charging kweli kweli, sio tu imeandikwa kwenye box pale ni fast charger, no, fast charger ambayo unakuta ina wati 120 kwenda mbele. Kwa hiyo wakati inapeleka charge yake kwa nguvu, inahitaji pia kitu kiwe kimetulia. Ili ufanye vitu vizuri inabidi uwe umetulia. Kwa hiyo USB-C ukiweka inatulia. Lakini pia sheria hiyo ya Umoja wa Ulaya inataka vifaa vyote vya elektroniki vinavyobebeka vitumie mfumo mmoja unaoendana na mfumo wa kuchaji simu za aina zote ulimwenguni ifikapo Disemba 2024. Yaani sheria hii ya Umoja wa Ulaya inataka vifaa vyote vya elektroniki tunavyozoea kutumia kuanzia simu, laptop, AirPods, smartwatch na vifaa vingine vinavyobebeka vitumie mfumo mmoja tu ambao unaendana na mfumo wa kuchaji simu ulimwenguni kote. Simu zote zitumie mfumo mmoja ifikapo Disemba 2024. Huo ni mpango kazi. Hivyo tunasema bye bye iPhone cable cluster charger, welcome USB-C connector. Kwa hiyo wajanja wa mjini wanasema Type-C to the world au USB-C to the world. Pengine hii USB-C Type-C inafananaje? Hii hapa. Sasa wengi wanapenda kufahamu bei elekezi na hii ndio ya mwisho. Kwa hiyo ili upate iPhone inabidi uanzie. Kwa hiyo tunaweza tukasema bei elekezi ya iPhone 15 kwa utofauti wake inaanzia milioni 2 inaenda mpaka milioni 5.5. Lakini kwa storage, kwa muundo kuna iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro na iPhone 15 Pro Max. Kwa storage kuna 128 GB, 256 GB, 512 GB, terabyte 1 na terabyte 2. Mimi naitwa Mr. Focus Pro, Senator mpambanaji kiwango cha Pro Max. Tukutane kwenye video nyingine.